Mikoa nchini wametekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli la kuhakiki taarifa za watumishi wa umma kwenye mikoa yao. Tayari Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amethibitisha kupokea taarifa za watumishi ambao walikuwa ni hewa, lakini pia waliokuwa wakisababishia serikali hasara ya mabilioni kila kukicha. Tupate habari zaidi.
Ofisi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI imepokea ripoti kutoka kwa wakuu wa mikoa yote 26 ya Tanzania bara kuhusu kuondolewa kwenye malipo ya watumishi hewa ambao yalikuwa yakiingiza serikali hasara ya mabilioni ya shilingi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amesema kuwa kuwasilishwa kwa ripoti hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais kutaka watumishi hewa waondolewe.
Tuhakikishe kwamba bajeti za mamlaka za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2016/17 zinajikita na kuelekezwa katika maeneo yanayolenga kutatua kero za wananchi, hasa katika kuboresha huduma katika sekta za afya, elimu, kilimo, uvuvi na upatikanaji wa maji safi na mengine yale ambayo yanagusa jamii.
Waziri Simbachawene amewataka wakuu wa mikoa kusimamia kwa ukamilifu agizo la Rais Magufuli la elimu bure ili litekelezwe ipasavyo.
Vizuri swala la elimu bila malipo tumelieleza mara nyingi, tumelieleza sana. Serikali itagharimia kuhakikisha kwamba zile ada za lazima zilizokuwa zinatakiwa kulipwa na mzazi wakati wa kumwandikisha mtoto shuleni, serikali inazilipia.
Huku akisisitiza suala la uwajibikaji kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha wanatatua kero za wananchi, hasa migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ni changamoto kubwa nchini.
Kumekuwepo na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi ambayo yanafika mpaka Ikulu, baadaye yanarudishwa kwa waziri wa TAMISEMI, baadaye yanarudishwa kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kuna relays ya problem management za watu, za wananchi. Na shida moja ni kutokusikiliza au kwenda kwenye ile migogoro tayari ukiwa na majibu yako. Kasikilize. Kwa hiyo wakuu wenu wa wilaya wasikilize shida za watu wanapokuletea, asikuletee kitu ambacho sio genuine.
Waziri huyo wa TAMISEMI amesema kuwa kwa sasa taarifa hizo zinakusanywa kwa pamoja ili kupata idadi hiyo. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.